Karibu tena wapenzi watazamaji, ni wapakulie yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Please continue subscribing. Mahakama ya rufaa, nikimaanisha Court of Appeal, imeweza kukataa ombi lake Rais William Ruto kwamba mahakama hiyo iweze kurejesha mfumo mpya wa kimatibabu wa SHIF, yani nikimaanisha Social Health Insurance Fund, mfumo ambao ungechukua nafasi ya NHIF. Hii ni baada ya mahakama ya juu, nikimaanisha High Court, kutupilia mbali SHIF, Social Health Insurance Fund, kwa kile ambacho mahakama iliweza kutangaza kwamba mfumo huo mpya haukuweza kufuata katiba kipindi ambapo ulikuwa unaundwa. I think nimeweza kuexplain na tunaendelea kwa utaratibu. Mnamo Julai mahakama iliweza kutangaza kwamba SHIF, Social Health Insurance Fund, it is unconstitutional. Lakini sasa William Ruto na utawala wake wakakimbia mahakamani wakitaka mahakama ya rufaa, Court of Appeal, iweze kulift ile ban, yani waweze kuondoa yale marufuku ambayo High Court walikuwa wameweka kutangaza SHIF kwamba haikufuata katiba. This time round lazima William Ruto afunzwe katiba, lazima afunzwe kufuata katiba. Unajua, ninakumbuka aliyekuwa Attorney General Justin Muturi, kuna kipindi ambacho aliweza kukuja kwa wanahabari akasema kwamba Rais William Ruto hamsikilizi, anampea advice, anaacha ile advice yake, anafanya jinsi ambavyo anaona. So President Ruto ni mtu mwenye asikilizi advice ya mtu, yeye anafanya jinsi ambavyo anaona. Kazi ya Attorney General, mwanasheria mkuu wa serikali, ni kumpea advice Rais William Ruto kwamba fanya hii kazi hivi ukifuata katiba, fanya kazi hivi ukiangalia katiba uone kama hii kazi ambayo unafanya inafuata katiba. Unajua miradi mingi ambayo ama mambo mengi ambayo Rais William Ruto amekuwa akifanya kwa serikali yake ya Kenya Kwanza yamekuwa yakikataliwa na mahakama, kwa kile ambacho mahakama inasema kwamba serikali ya Bwana Ruto haifuati katiba. Mfano, angalia 2023-2024 Finance Bill iliweza kuzikwa na mahakama, iliweza kutangazwa na mahakama kwamba haikufuata katiba, na katiba ambayo Finance Bill ya 2023-2024 haikufuata ni public participation. And you know public participation is one of the principles of the constitution. You can't say that you are following the constitution if you are not following and taking keenly what the principles of the constitution says. What is public participation? Public participation, unakuja kwa Wakenya, unawauliza maoni. Je, nyinyi mnataka utupitishe huu mswada? Wawaambie ndio au la. That was public participation ambayo hawakuweza kufanya. Mambo mengi kwa hii serikali yanazikwa kwa sababu serikali hii haifuati katiba. Angalia hata kuuzwa kwa JKIA, kukodishwa kwa JKIA kuelekea India. Wananchi waliweza kusimamisha huo mchakato, hata wafanyakazi wa JKIA wakasema kwamba watagoma kwa sababu serikali haikuweza kuwashirikisha wananchi. Wawaulize wananchi, je, mnakubali tuweze kukodishana JKIA kuelekea India? Hata stakeholders, wale wafanyakazi wa JKIA Hawakuweza kuulizwa maswali. Je, nyinyi mnaona tuweze kukodishana JKIA? Yaani serikali inakurupuka, inafanya mambo jinsi ambavyo wanaona. Now, what was the reason as to why High Court suspended the Social Health Insurance Fund, SHIF? Number one, High Court on July suspended SHIF kwa sababu serikali haikukuwa imefanya public participation, haikuwashirikisha wananchi kipindi ambapo walikuwa wanabadilisha NHIF kuelekea kwa SHIF. Hawakukuja kwangu mimi Mr. Eagle Ezra waniulize, je, umeweza kuchokeshwa na NHIF? Niwaambie ndio au la. Waende kwa wewe mtazamaji wa kuuliza, je, nyinyi mnataka tuweze kutoka kwa NHIF tuende kwa SHIF? Mseme ndio au la. Number two, kitu ambacho kiliweza kufanya High Court wakasuspend SHIF, it was going to burden some few Kenyans. Itaenda kuwawekea Wakenya fulani, Wakenya hao wa gharama ya Wakenya hao ambao tunapokea mishahara ya 10,000, itaenda kutuwekea gharama kubwa because the SHIF, Social Health Insurance Fund, was proposing that every Kenyan to pay 2.75% of their salary according to the salary that they are getting monthly. Kama unapokea 10,000, wewe ukilipa 2.75% every month kuelekea kwa SHIF, kitu ambacho NHIF haikukuwa nacho. So kutokana na haya mambo mawili, not following the constitution of public participation and the SHIF was going to burden some Kenyans. Now the High Court found the reason to reject it. But utawala wa Bwana Ruto ukaenda mahakama ya Court of Appeal, wakari appeal, wakakata rufaa, wakasema kwamba mahakama ya juu haikuweza kufuata katiba kipindi ambapo walikuwa wanatoa uamuzi. Kwa hivyo wakaomba kwamba yale maamuzi ambayo yaliweza kutolewa na Court of Appeal, yani High Court, yaweza kutupiliwa mbali. Lakini hukumu ambayo umeweza kutoka mahakamani, ladies and gentlemen, jinsi ambavyo unaona hapo, hukumu huo unasema hivi: update blow to the government as the Court of Appeal declines to lift the High Court orders that declared three health laws unconstitutional. They ruled that the new health insurance scheme and other policies will remain on hold while validity of the High Court's order is determined. So serikali waliweza kwenda mahakamani wakaweza kuomba Court of Appeal waweze kuondoa ule hukumu wakisema kwamba unaathiri utendakazi wa serikali, lakini Court of Appeal wameweza kusema hapana, hatuondoi ule hukumu, wacha tuweze kusikiliza kesi yote alafu tutakuja kutoa maamuzi baadaye. Lakini serikali ilikuwa inataka eti kwamba kipindi ambapo kesi imechukuliwa mahakamani wapewe kitu ambacho kinaitwa conservatory order ambayo inaondoa yale maamuzi ya High Court ili serikali iendelee kuwaandikisha wananchi katika mfumo mpya wa matibabu ambao unaitwa SHIF. Raundi hii lazima William Ruto atafunzwa katiba. Raundi hii lazima atafunzwa katiba. Si aliweza kunyoosha na kubeba Biblia juu na katiba kutoka upande wa Kasarani kipindi ambapo alikuwa anakula kiapo, akasema kwamba atafuata katiba kipindi ambapo atakuwa anaongoza taifa. Hiyo katiba ndiyo tunataka afuate. Kitu ambacho naomba mahakama isimame imara, Wasimpe ruhusa huyu mtu ambaye anaitwa William Ruto atunyoe. Lazima afuate katiba kipindi cha kuongoza taifa la Kenya. See you in the next video. Please remember to subscribe. God bless you. Asanteni sana.